Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Wapenzi watazamaji wetu, kama mnavyoweza kuona hapo au na kama mlivyokwisha kusikia katika utangulizi, leo hii tutakuwa tunajadili wiki moja baada ya serikali ya Labour kuingia madarakani hapa Uingereza. Vipi matumaini walionayo wananchi juu ya wiki hii moja tangu serikali hii mpya iingie madarakani kwa kishindo? Leo hii nina wachambuzi wangu watatu akiwemo Bwana Max Hussein kutoka Leeds na Bwana Rashid Omar kutoka Birmingham na Bwana Omar Roy Hussein kutoka Swahili Media Network Leicester. Jiunga nami hapa katika mjadala huu.
Asante sana.
Asante sana, asante.
Asante sana.
Naam, suala la mjadala ambalo tunalo leo hii kwa ufupi tu tungependa kujadili wiki moja ya serikali ya Labour madarakani. Je, kuna dalili ya kuimarika kwa hali za maisha ya watu? Tuanze na Bwana Max. Unasemaje?
Na kwangu mimi naona kwanza ni mapema sana, na vile vile expectation ya watu ni kubwa sana, lakini uchumi wa dunia umebadilika sana, vitu vingi vimebadilika sasa hivi. Sasa tuombe usalama na kuwe na nafuu, lakini sitegemei kama nafuu itakuwa kubwa sana ya maisha kama tunavyotamaa.
Naam, huyo Bwana Max maoni yake hayo. Bwana Rashid, kwa upande wako unasemaje juu ya hili?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba huyu Keir Starmer ameshaanza kuonekana mapema kwamba ni warmonger, kwa sababu kabla hajachaguliwa kuwa prime minister alishawahi kusapoti vita ya Ukraine, alikuwa na support very openly kabisa, na amesapoti vita vya Hamas na Israel. Kwa hiyo mimi nahisi ukishakuwa ni warmonger, sifikirii kama kiuhakika unaweza ukafanya economy ikawa better au ukafanya watu wako wakawa better, kwa sababu vita ni cost. Kwa hiyo nahisi economy yote utaipeleka kwenye vita kama walivyokuwa wanafanya watangulizi wake. Kwa hiyo mimi sifikirii kama kunaweza kukawa na changing yoyote kwa kusema kweli. Nahisi business as usual.
Bwana Omar Roy, swala hilo hilo unalizungumziaje kwa upande wako?
Bwana, kwanza asante sana kwa kunipa fursa. Kuna mambo mengi ya kujadili katika hili. Mimi kwa upande wangu nalizungumzia kuwa siku zote kunapokuwa kuna uchaguzi, watu wanapokuja na kampeni wanakuja na maneno mazuri kabisa, maneno ya kuhamasisha watu, kuhakikishia watu maisha yatabadilika. Ndani ya siku 8 za uongozi wake kuna mengi yamezungumzwa na yote ukiyatizama yako katika positive. Kwa mfano, amezungumzia suala la ongezeko la ajira, kwa sababu kabla ya COVID kulikuwa kuna kama 700,000 people walikuwa hawana kazi, lakini sasa all of a sudden anasema anataka kucreate kazi karibu milioni 1.5. Vile vile amezungumzia suala la afya, kuwa afya ni kitu ambacho watu wana struggle sana, watu wanahangaika sana katika masuala haya. Anataka kuimarisha sekta ya afya pia. Kwa watu kama sisi tunakuwa tunapata tamaa ya kuona labda atafanya vizuri. Swala la immigration vile vile amelizungumzia kwa uzuri kabisa. Kama unavyojua, waziri mkuu aliyopita alikuwa na mpango wa kupeleka watu ambao kesi zao ziko active, ziko live waende Rwanda. Yeye kaligusia kwa hili swala la kupeleka watu Rwanda linafutwa kabisa, na vile vile kuna masuala mengine mbalimbali kama the benefit card na kila kitu, yote ameweka sawa. Kwa hiyo amekuja na mwanzo mzuri, lakini naungana na Bwana Rashid vile vile na Bwana Max ya kuwa mambo ya kampeni siku zote sio ni matendo, yanakuwa ni maneno, maneno tofauti na matendo mengine tofauti. Kwa hiyo it's too early sasa hivi kusema labda hali ya uchumi itabadilika, lakini mimi naamini maneno yake anaweza kafanyia kazi, masuala yatakuwa mazuri baadaye. Kwa hiyo kuna mabadiliko na tatarajia yatakuwa na mabadiliko kwa maneno yake aliyosema.
Bwana Max, tukirudi upande wako, ingawa uko skeptic kidogo juu ya hayo ukisema kwamba ni mapema sana, ni mambo gani hasa ungependelea kuyaona kwamba yamebadilika kwa haraka haraka sana kwa serikali hii mpya upande wako?
Na uchumi kawaida ni kitu cha mwanzo kuweza kupatikana ajira, na tatizo jingine kubwa la nchi hii ni mambo ya afya. Ni tatizo kubwa sana kwamba dentist mmoja ni vigumu sana kupata, kwenda kwa GP ni kazi ngumu sana sasa hivi. Kama ataweza kuya Improve mambo haya, nahisi atapata support na watu watapunguza kidogo ile nini upande wa kulia na reform, kwa sababu hawa kidogo ni tishio la wananchi wote kwa kweli. Kwa hivyo akiweza kuprove vitu hivi kidogo, nafikiri itarahisisha kidogo.
Naam, nikirudi kwa Rashid ambaye anaamini kwamba huyu ni mtu ambaye kwamba anahubiri na anaunga mkono siasa za vita. Sheikh Rashid, ni mambo gani ambayo kwamba ungependa kuyaona yame improve haraka haraka, na kwa kauli za waziri mkuu yeye mwenyewe unahisi kwamba ana mwelekeo kwa kutumia kauli zake? Tuanze na kauli zake.
Kwa kusema ukweli, hawa wa politician mara nyingi wanakuwa wana kauli nzuri sana za matumaini, lakini vitendo sasa, unaweza ukawa una kauli nzuri, unajua politician ndivyo walivyo, maisha yote kuwa politician mzuri ni lazima uwe na kauli nzuri, useme kile ambacho watu wako wanahitaji au wanataka kukisikia, lakini tu wanaweza kusikia mambo mazuri, lakini vitendo ikawa hakuna. Nasimama na pointi yangu ile ile kwamba vita ni cost, uwaue raia wako ili uendeleze vita. Lakini cha ajabu pia vita vyenyewe si kwamba ni vita vyake, isipokuwa tu ni kwamba anaunga mkono vita vya nchi nyingine, na mtu unayepigana naye ni mtu yuko very strong, kwa sababu utapigana vipi na Russia? Kwa sababu hivi vita naweza nikasema si vya Ukraine na Russia, hivi vita wanaopigana ni America na British. Sasa ikiwa wewe utajiunga kwenye vita vikubwa kama hivyo, sifikirii kama utaweza kuinyanyua economy, kwa sababu kama vile nilivyosema mwanzo ni kwamba vita vina cost. Mimi ni pale pale nasimama na msimamo wangu, kwa vile anasapoti vita, sifikirii kama kutokuwa kuna changing yoyote. Na hata tukisema kwamba ana maneno mazuri na nini, let's waiting and see, lakini sifikirii kama kuna changes.
Naam, Bwana Omar, tukirudi katika swala la mwisho, ni maeneo gani ambayo ungependa kwamba kwa haraka haraka yafanyiwe kazi, na kwa maoni yako unahisi kwamba yanafanyiwa kazi kwa mujibu wa kauli za awali anazozizungumza waziri mkuu Keir Starmer?
Maeneo ya haraka haraka ambayo labda yanatakiwa kufanyiwa kazi kama Max alivyozungumzia sekta ya afya. Sekta ya afya Uingereza tuna struggle sana, I mean in the whole UK. Kwa hiyo kama anaweza kulifanyia kazi ile akahakikisha labda afya zinaboreshwa, basi itakuwa ni nzuri zaidi. Swala jingine ni employment. Employment sasa hivi uajiri umekuwa mgumu sana, kazi zinakuwa ziko ngumu sana, na hii nafikiri vile vile imesababishwa kutokana na Brexit, wakati ule wa Conservative, Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya kumeleta matatizo mengi sana. Kwa hiyo employment vile vile inatakiwa iboreshwe, na benefits, amecut benefit nyingi sana wakati wa Conservative, na yeye vile vile amelizungumzia katika kuliboresha, akilifanyia maarifa na kuboresha kwa haraka zaidi litasaidia, kwa sababu sasa hivi kuna mambo mazito sana, uchumi umekuwa ghali sana, kila kitu kimekwenda juu na masuala yanakuwa yako sawa. Kuna kitu kimoja labda niongezee tu ni kuwa hii kampuni ya maji ambayo ndani ya miaka mitatu mitano ijayo walikuwa wanataka ku raise kwa bei kubwa, nafikiri kwenye 200 pounds extra katika shughuli zao, lakini hili nao yeye aliweka cap, alisema iwe kama sikosei ni paundi 19 pekee. Kwa hiyo hili mojawapo amefanyia kazi na limeanza kutia sura. Kwa hiyo na haya mengine sasa hivi ni too early kwa sababu ni 8 days tu tangu achaguliwe. Kwa hiyo hatuwezi tukasema bwana hili linaweza likawapa uzito, yale mengine atafanyiwa kazi kwa haraka. Kwa hiyo nafikiri labda ikiwezekana Swahili Voice baada ya siku 100 za Keir Starmer tuitane tena tuyajadili, tutapata kujua kama kweli yale aliyozungumza ameyafanyia kazi au kama anavyosema Bwana Rashid, habari ndio ile ile, maneno matamu ya kutulisha sisi wapiga kura tuwachague tu.
Naam, tukirudi kwa Bwana Max, ukisoma kati ya mambo ambayo kwamba yamekuwa kipaumbele na serikali ya Leba hivi sasa ni kwamba atarudi kunegotiate better deal, yani kupatana vizuri tena na Euro ili kuona kwamba fursa zaidi za biashara zinafunguka. Na jingine ataliangalia upya suala la child benefit cap na suala zima la uhamiaji litakuwa limekatwa. Kwa upande wako unadhani kutekelezwa kwa mambo haya na kufanyika kwa mambo haya haraka iwezekanavyo kutatatua tatizo la ugumu wa maisha hapa nchini Uingereza? Bwana Max, hili ni suala lako, lakini litakuja kwa Rashid pia na Omar. Tungependa kujua maoni yenu juu ya hili.
Sitegemee kama itakuwa ni jambo jepesi kwa kweli. Ku renegotiate ni kazi kubwa kidogo na inachukua muda mrefu, kwa sababu Euro hawakupenda ili jambo litokezee, na wanajaribu kuchukua jitihada zote kwamba hasitokezee mwingine kufanya kama hivi. Kwa hivyo Uingereza na Europe imechukuliwa kwamba tuweke example kwamba mtu mwingine asifate hawa Uingereza. Kwa hivyo nahisi hili jambo kama halitowezekana kufanya kazi vizuri. Naam, na masuala haya mengine ya nikumbushe kidogo ilikuwa ni
Atakapoyafanyia kazi masuala kama kurekebisha masuala ya child benefit cap,
yeah, nafikiri
masuala ya uhamiaji Rwanda, kukata hizi boti zisiingie, wakiamini kwamba tatizo la maisha magumu linatokana na uhamiaji pia. Haya ni mambo unayaamini vipi?
yeah, kwa mtizamo wangu habari ya hizi boti kuingia hapa ni mambo ya politics. Haya mambo yalikuwa hayatokezei before kama yanavyotokezea sasa hivi, mpaka ilipokuja mambo ya Brexit, Ufaransa wameachia mlango wazi ili watu watoke kule, kwa sababu siasa zao ziko tofauti na hapa. Hapa wakiingia watu wanaweza kufanya mipango, kuweza kufanya maisha. Wafaransa wagumu kidogo. Kwa hivyo ni vile vile hii inahusiana, inaingiliana vile vile na mambo ya Brexit. Hii habari ya boti kuingia hapa, kuzizuia ni lazima washirikiane na Ufaransa. Kushirikiana na Ufaransa ni mambo haya ya Brexit na mambo ya benefit. Nafikiri ikiwezekana kuimprove mambo ya kazi, mambo ya benefit yatajificha vile vile. Ni kupata ajira watu zaidi, kuwepo ajira, wakiweza kuzirekebisha ajira, basi mambo ya benefit yatakuwa yamekaa, hali sio mbaya kama ilivyo sasa hivi.
Naam, barabara kabisa. Sheikh Rashid, una maoni gani juu ya hili?
Mi maoni yangu juu ya hili ni kwamba kurudi UK kurudi kwenye Europe inaweza ikarahisisha baadhi ya vitu kama vile cost of living inaweza ikashuka, mambo ya vyakula vinaweza vikashuka bei, hata mafuta yanaweza yakashuka bei ikiwa watarudi kwenye Euro. Lakini sasa kwa jinsi walivyotoka Waingereza kwenye Euro, walitoka kidogo, naweza nikasema, nikachukua neno nikasema kwa jeuri kiasi fulani. Sasa na kama nilivyosema mwenzangu aliyopita hapa, kuwarudisha tena Waingereza kwenye Euro itakuwa ni kazi kubwa. Maybe wanaweza hata wakawatolesha fine ili kuwa ni fundisho kwa wengine.
Kwa hiyo
Kurudi ni jambo zuri kwa sababu inaweza ikaleta afueni katika hiyo mambo ya healthcare services, itashusha mfumuko wa bei, vitu vingi kidogo vitashuka, na naweza nikasema hata kazi zinaweza zikaongezeka, kwa sababu kipindi kile ilikuwa kama hapa huna kazi, unaweza kwenda nchi nyingine ya Europe, unaweza ukaenda Holland, unaweza ukaenda Ireland, unaweza ukaenda Germany. Lakini sasa hivi Mwingereza kutoka hapa kwenda Germany kufanya kazi, hali ya kuwa wewe you are not in a Euro, kidogo ni naweza nikasema ni changamoto. Maneno wenyewe wanakuambia ni changamoto somehow. Alafu mambo ya benefits, ikiwa ataweza kushusha benefit, kwa sababu hapa watu wengi wanapata shida kwa sababu ya kwa kweli cost of living imekuwa ni very high. Kwa hiyo ikiwa ataboresha masuala ya benefits, na hisi atakuwa, maneno ya watoto wa mjini anasema atakuwa ameupiga mwingi kiasi fulani, watu watampenda. Sasa sijui ataweza kurudisha vipi, kwa sababu politician always kitu kikishapanda ndo kimepanda hicho, hakirudi tena. Mara nyingi hatuoni kwamba labda kilikuwa labda sukari before ilikuwa paundi 1.5, baadaye labda ashushe iwe paundi 1 kamili. Labda itasimama hapo hapo tu kwenye paundi 1.5, lakini haitoshuka kwa paundi 1 kamili au 75, haitoshuka chini ya hapo. Mara nyingi vitu vinakuwa havishuki bei, aidha visimame hapo hapo ama vipande kidogo.
Bwana Omar, unaweza pia ukazungumzia hili kwa ufupi na baadaye tuelekee katika hoja nyingine ya kufunga kipindi hiki.
Sawa. Kwenye hili ni wenzangu wametangulia, wamezungumza vizuri kabisa. Unajua, Sheikh Rashid amezungumzia cost of living. Cost of living ukitizama imeongezeka wakati wa UK walipojitoa katika Umoja wa Ulaya.
Na kama waziri mkuu alivyosema kuwa ata renegotiate katika kurudi kule, ni kitu ambacho kinawezekana kikawa, lakini bill inaweza ikawa kubwa vile vile katika negotiation hiyo. Na kama walivyotangulia wenzangu kusema kuwa tutapokuwa tumekubaliwa UK kurudi katika Euro, basi tunaweza tukaongeza ongezeko la ajira, kwa sababu kama tulivyozungumza, watu wanaweza kwenda sehemu mbalimbali kufanya kazi na hakuna changamoto zozote. Swala la immigration ya kuwa labda wanaingia wao ndo wanaleta ugumu wa maisha, mimi sikubaliani nalo, kwa sababu system iliyokuwepo kabla ya hapo na ambayo ipo inatumika sasa hivi, immigration ndio wafanyaji kazi katika nchi hii. Ni wengi sana wafanyakazi wenyewe wazawa hasa wa nchi hii, si wafanyaji kazi. Na ukitizama ni system ambayo imewekwa ya kuwa wanaruhusu kiasi kadhaa au amount kadhaa ya watu kwa mwaka kuingia ili waje kufanya kazi zinaendelea. Hata hizi kesi ambazo wanazokuwa nazo katika wizara ya mambo ya ndani, wanajua sasa bwana, mwaka huu labda tuwape watu makaratasi, watu namba hii, ili ajira zipatike kusonga mbele. Kwa hiyo sifikirii kama suala la kuwa immigration kuingia hapa ndio kunasababisha maisha kwa magumu, hicho kitu si cha kweli. Kitu kimoja ambacho labda kwenye suala la immigration alichozungumzia ni kuzuia watu kupeleka Rwanda, kwa sababu hivi karibuni tu tulipata cost ya ambayo ilitumika kuhakikisha Rwanda wanapokea immigration kutoka kwa Uingereza ni over 250 million pound. Ukitizama ni pesa nyingi sana. Sasa ikiwa kama pesa hizi wanazo kuwapa nchi wapate kwa accommodate wakimbizi, kwa nini pesa hizi wasiinvest hapa kuhakikisha hawa immigration kuja hapa wakapata maisha, wakaendelea na kazi zao nyingine, na vile vile wakaongeza kipato katika serikali. Swala la benefit, nafikiri hii watu wengi wamekwenda kwenye benefit baada ya maisha kupanda na kuwa uhaba wa employment, ndio maana ikapelekea watu wengi kwenda katika benefit. Lakini ikiwa kazi zitapatikana, sifikiri kama benefit itakuwa issue kwa watu wanaoishi ndani ya UK.
Naam, nadhani tuko vizuri. Labda tu nimpe Bwana Max fursa ya mwisho ya kusummarize kwa ufupi suala hili la wiki moja ya serikali ya Leba madarakani. Je, kuna dalili ya kuimarika kwa hali za maisha ya watu? Na baadaye Bwana Rashid kwa ufupi sana kuhitimisha juu ya hili, na baadaye nitakupa wewe Bwana Omar Roy Hussein uweze kuzungumza kwa ufupi sana, yani kwa kufupisha zaidi suala letu la leo. Naam, karibuni sana Bwana Max Hussein.
Naam, sir. Kwa kweli ni mimi ni mmoja kama nimehisi hakutotokezea mabadiliko yoyote. Mabadiliko makubwa yaliyotokezea ni kwamba Conservative wameluzi vibaya sana, na upande mwingine inanitia concern kidogo kwa wale right wing ambao hawapendi wageni, wananitia concern kwa sababu watu wengi wameingia kule. Kwa hivyo naomba waweze kufanikiwa kufanya vizuri ili kuondosha ile bora ya Conservative kuliko hawa wengine waliokuja juu sasa hivi kwa kweli.
Naam, asante sana Bwana Rashid, unasemaje juu ya hilo?
Yeah, mimi nitoe dawa ya kuzuia immigration kuingia katika, let's say wao hawataki immigration waingie UK. Sasa dawa pekee, labda nitoe dawa tu katika kumalizia. Dawa pekee ya kuzuia immigration wasiingie katika nchi zao UK ni kuzuia vita tu, kwa sababu hawa immigration wanakimbia vita ambavyo vinasababishwa na wao, na ndio maana wanakuja huku. Ingelikuwa hakuna vita katika nchi zao, wasingekuja huku, waje wafanye nini? Mbona nchi zao ni nzuri tu. Zuia vita, zuia immigration kuingia. Simple as that.
Asante sana, asante sana. Wazo ni geni sana kwetu. Bwana Omar Roy, unasemaje?
Nimependa sana wazo la Sheikh Rashid. Bwana, kwa upande wangu mimi naona siku 8 kuzijaji ni kidogo sana, na ukitizama wale Conservative wameshindwa kutokana na labda vitu walivyovifanya. Mojawapo immigration, kuwa nalizungumzia mara kwa mara kuwa labda wamehisi ni watu ambao wanatakiwa nje ya UK wakakae nchi nyingine Afrika. Hili limepelekea watu wengi ambao wenye asili ya immigration, I mean asili ya nje au wamekuja kwa ukimbizi wapigia kura wa Labour. Lakini sasa bado tusitegemea kuwa Labour kuwa ndio watu ambao Tusitegemee kuwa Labour ndio kwa watu watakaokuja kubadilisha maisha yetu kwa haraka mno. Bado wanasiasa na wanasiasa, Sheikh Rashid alizungumza kuwa ni watu wanaotumia maneno matamu kabisa katika kuomba kura ili wapate kula. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi ni too early kusema bwana labda Labour wanatubadilishia maisha yetu. Kwa hiyo bado nahisi itakuwa tuko katika mwendo ule ule, kwa sababu wote ni wale wale. Kwa hiyo tunasema wamebadilisha soli tu, punda ndiye yule yule.
Naam, shukran sana wageni wangu katika mjadala huu wa siku ya leo. Nikianza shukrani zangu za dhati kwa mlezi Baba Max Hussein kutoka Leeds, na baadaye kaka mlezi Bwana Rashid Omar kutoka Birmingham, na mwalimu wetu Omar Roy Hussein. Tunawashukuru sana hapa Swahili Voice. Mpaka wakati mwingine, asanteni sana. Mimi ni Yusuf Bond wa Swahili Voice.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.